Hebu tafakari muda wako ulivyopotea. Kunawezekana saizi ungekuwa ni bilionea. Kunawezekana saizi ungekuwa kama ni mwanafunzi au ni mtu fulani, ungekuwa umesoma, ungekuwa upo mbali sana. Hebu tafakari. Hebu tafakari lile shamba ulilokuwa nalo, ulipambana ukalipia, na fedha nyingi ulizitupa, tusema uliziweka kwa ajili ya kilimo, lakini zilipotea. Afu mwisho wa siku haukupata mazao mema mazuri. Hebu tafakari. Hebu kumbuka ile siku umebeba mzigo wa biashara afu ukaenda ukapotea, ukalia, ukalaani, na mwisho wa siku ukasema ya kwamba sitakuja kurudia tena kufanya biashara hii. Hebu tafakari siku ile ambao uliambiwa utaolewa, alafu jamaa kukuoa aliahirisha, afu akakubwaga. Au mwanamme mwanamke akasema hapana, sitakuja kuolewa na wewe, na wewe tayari ulishawekeza moyo wake kwake, ukaumia. Basi kwa kuwa umetafakari namna hiyo, yale ya kwanza yote natangaza yameisha. Natangaza upya, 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 na amani yako ya moyo ikaonekane sasa. Uwe na amani katika moyo ya kwamba Mungu anaenda kulipa fidia. Unaenda kulipwa fidia kwenye kila ulilopitia, kila pito ulilopita, fidia lipwa katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, imekuwa kwako,